Tunaanza na taarifa kuhusiana na utovu wa usalama ambapo Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha wameonya kuwa yeyote atakayekiuka sheria za Wizara ya Elimu kuhusu usafiri wa wanafunzi baada ya saa 12:30 atachukuliwa hatua. Hii ni baada ya dereva wa shule ya upili ya Tot kuuawa huku wanafunzi 15 wakijeruhiwa kwenye shambulio huko Tot katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Katika hospitali ya misheni ya AIC Kapsowar, wanafunzi walioepuka
Tena nikanyamaza.
kwa zaidi ya saa 12 tangu tukio hilo kutokea, basi hilo lingali kwenye eneo la tukio. Mashimo haya kwenye vioo vya basi yakiashiria fika masaibu yaliyowakumba wanafunzi na walimu wa shule ya upili ya Tot katika bonde la Kerio, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hata hivyo, kando na kukashifu
And he has to be prosecuted for violating public policy.
matamshi ambayo hayajachukuliwa vyema na viongozi pamoja na wakazi wa kaunti hiyo.
What happens if they come to the dormitory? Will you arrest the principal? The principal will not be arrested. I was expecting military helicopters today hovering around Tiaty constituency, looking for people with guns and arresting criminals.
Hii watu kwana watu wanatushinda aje? Laikipia, Baringo, Mochongwe, shida yao ni nini? Kama wakitaka.